Kauli ya Mungu juu ya ugonjwa wangu ni nini? Naelewa vizuri. Kauli ya Mungu juu ya afya yangu ni nini? Ni kuwa na uzima kisha niwe nao tele. Mbona sina uzima tele? Shida ni nini? Maana yake ni kwamba kuna sehemu sijasikiliza vizuri nini? Maagizo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na udhaifu kwenye mwili wako, ujue kabisa kwamba kuna namna ambavyo hujasikiliza maelekezo vizuri ya nani? Ya Mungu. Okay. Kwa hiyo kumbe kwenye moyo ndio kuna uhai na nini? Na uzima wa nini? Wa afya yako. Kwenye nini? Kwenye moyo. Kwenye moyo. Kwenye moyo. Kwa hiyo moyo wako ukipigwa, wewe na uhakika magonjwa utafanyaje? Itakuja. Moyo wako ukipigwa, wewe na uhakika biashara yako itafanyaje? Itakufa. Moyo wako ukipigwa, wewe na uhakika ndoa yako itafanyaje? Itakufa. Moyo wako ukipigwa, wewe na uhakika umefungua milango ya mambo mabaya kutokea. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umepigwa. Na kwenye moyo kuna uzima, lakini pia kuna nini? Kuna uhai, lakini pia kuna nini? Kuna afya njema ndani yako. Lakini kwa kuhifadhi nini? Maagizo ya nani? Ya Mungu. Twende mtu wa Mungu, soma tena. Endelea.
Linda moyo wako
Sasa angalia, hapa ndipo nataka tuogelee vizuri. Ushaambiwa kwamba siri ya uponyaji ipo kwenye nini? Kwenye moyo. Siri ya uzima ipo kwenye nini? Kwenye moyo. Siri ya afya njema ipo kwenye nini? Kwenye moyo. Na umeambiwa hivi, hapo ndipo unatakiwa uweke maagizo ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukimwona mtu anateseka kuanzia sasa hivi, ukiona mtu anaumwa kuanzia sasa hivi, wewe na uhakika tu kwamba shida ni kwamba kuna ufahamu au kuna maagizo au kuna maelekezo kuhusu Mungu ameyakosa. Kwa hiyo maelekezo ambayo ameyakosa kuhusu Mungu ndio ambayo anaruhusu huo uzima umeondoka. Akiyapata hayo maagizo, uzima unaingia wenyewe. Amen. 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 Okay. Bwana niwaambie kitu cha ajabu sana. Ninyi hapa mnaamini kwamba ukiombewa sasa hivi ndio unapona. Ndivyo ninavyoamini. Lakini ukweli ni kwamba ulishaponaga. Wala yani ulishaponaga, Yesu alishakuponyaga magonjwa yako yote. Alishamalizaga. Ukiona unateseka na magonjwa, maana kuna haki yako imeibiwa. Kinachokufanya unauma wewe sio kwamba ugonjwa umeibuka leo. Kuna haki yako kama mtoto wa Mungu imeibiwa. Kwa hiyo haki yako ikiibiwa, magonjwa yanakuja. Haki yako ikiibiwa, ndoa yako inaumia. Haki yako ikiibiwa, mapepo yanakuja. Haki yako ikiibiwa, biashara yako inaangamia. Kwa nini? Kwa sababu kuna haki yako umeikosa. Haki gani? Haki ya urithi wa neema ya Kristo. Amen. Amen. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 6:30 nadhani kuanzia pale. Inasema usijisumbukie utakula nini wala utavaa nini, si ndio? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, si ndio? Mambo ya nitavaa nini, mambo ya nitakula nini ni mambo ya mataifa. Wewe sio mataifa, wewe ni mtoto wa Mungu, una haki ya kurithi baraka za Mungu. Kwa hiyo ukiona unasumbukia hayo mambo, kuna haki yako imeibiwa, hauna. Kwa hiyo haki yako ikiibiwa, utajikuta unapitia kwenye changamoto mbalimbali. Sio kwa sababu Mungu haoni, Mungu anaona, ila haki yako imeibiwa mahali. Unaelewa vizuri watu wa Mungu? Nyinyi wadada ambao mnazunguka zunguka nitawatoa nje. Nataka utulivu wa hali ya juu. Haleluya. Kazi ya kinabii ni kazi ngumu sana. Tunacheza, yani hapa nakuhubiria, napokea vitu natoa. Kwa hiyo ukianza kutembea tembea unanisababisha unashindwa kusikia vizuri. Nitaanza kutafakari nafanya nini, nitashindwa kusikia vizuri. Amen. Ndio maana natamani mkae mtulie, mambo mengine mtafanya hata baadaye. Amen. Mtanisamee, mimi ni mkali kidogo, mtanisamee. Nadhani mnajua hata nabii alivyo. Manabii wote walivyo tulivu. Amen. Okay. Arudia. Nimesema hivi. Kwa hiyo haki ya kwako ni kuwa na afya njema, ni kuwa na uzima tele, si ndio? Ni kuwa mbarikiwa, ni kuwa mtu mwenye neema nyingi. Hiyo ndio haki ya kwako. Ukiona vikosi hivyo vitu, kwa lugha nyepesi ni kwamba hivyo vitu haki yako imefanyaje? Imeibiwa. Na kwa sababu huna ufahamu juu kwamba haki yako imeibiwa, utaendelea kuteseka. Utajua kama ni Mungu amekusudia. Utasema mbona nimeokoka? Mbona naomba? Mbona nafanya kila kitu? Mbona sadaka natoa? Sadaka inaweza ukatoa sawa, ukaomba sawa, ukafunga sawa, lakini kama hauna ufahamu juu ya haki yako, utaendelea kuteseka. Kumbuka, haki inaweza ikawa ya kwako, ila kama hauijui kama ni ya kwako, utaibiwa tu. Amen. Amen. Mzee wangu anaweza kawa na kiwanja ambacho amenunuliwa na mtu na ameandika kabisa pale ni cha mzee fulani. Amen. Lakini kama mzee wangu hajui kuambiwa kwamba ana kiwanja, kitaibiwa akiwa anaangalia hivi. Siku atakapojua ni cha kwake, atakidai kwa nguvu. Uongo kweli? Uongo kweli? Na kutangazia katika jina la Yesu, afya ni haki yako wewe, afya ni haki yako wewe, afya ni haki yako wewe. Hata usiposhangilia, afya ni haki yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ndivyo tulikuwa.
Hujui, lakini nakutangazia kuanzia leo, wewe kuinuka ni haki yako, sio swala la kuomba, ni haki yako, lazima uipate kwa jina la Yesu.
I receive. I receive.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kanisa la mahali hapa ni haki yao kuinuka, ni haki yao kufanikiwa, ni haki yao kuvunja mipaka kawaida.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye familia yako, kwenye familia yako lazima uwe mtu ambaye unatoa majibu. Wewe ni mtu ambaye umebeba Mungu ndani yako. Hauwezi kumbeba Mungu alafu eti familia inakucheka cheka. Utakuwa mtu ajabu sana. Huwezi kuwa na Yesu ndani yako, umembeba Yesu ndani yako, lakini eti unasema kabisa mimi sina amani kabisa na haya mazingira kwa sababu kuna wachawi sana. Wewe una Yesu tayari. Kuwa na uzima ni haki yako, hauhitaji kuidai.
Amen.
Ni haki yako. Yesu amekupa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ni vile tulikuwa umekosa ufahamu, lakini kwa sasa nakwambia hivi, mahali popote ambapo amekuonea usipate shida mwanangu, jambo ni moja tu, nenda kwenye maandiko, angalia Biblia inasemaje. Aha, mwanangu, shika haya maelekezo yangu, shika haya maagizo yangu, yaweke moyoni mwako. Hapa ndipo afya yako inatokea, hapa ndipo uzima wako unatokea. Kwa hiyo ni uzima kwenye biashara, ni uzima na kwenye ndoa pia,
Amen.
ni uzima na kwenye elimu yako, ni uzima kwenye familia yako pia.
Amen.
Watoto shuleni hawafanyi vizuri, usihangaike, usihangaike. Mwite mtoto wako, kaa naye, mwambie mwanangu, wewe ni haki yako kuwa faulu. Mungu alishasema. Sikiliza sasa nikwambie, Mungu anasema mwanangu, yashike haya manini?
Maneno yangu.
Maagizo. Moja ya maagizo ambayo Mungu ameshakwambia wewe ni hivi, hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Kwa hiyo hilo neno unalichukua, unaliweka wapi? Moyoni. Hapo anasema Mungu alishasema mimi siwezi kuwa mkia, mimi ni kichwa. Unamkamata mwanao na mwanangu, wewe ni kichwa, kuanzia leo wewe ni kichwa. Anza kumezesha maneno hayo kwa mwanao angali bado ni mdogo. Mwambie mwanangu, wewe ni kichwa, wewe ni kichwa, wewe ni kichwa.
Amen. Yes, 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 yes.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Mwambie mwanangu, haijalishi leo ni wa mwisho, ni kwa sababu ulikuwa haujui kwamba hii ni haki yako, lakini leo nakutangazia afya njema ni haki yako mwanangu. Hawezi kuomba. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kwenye mwili wako kuna afya Mungu ameweka, ila tu hujaijua bado. Jana nikakwambia hivi, ndani ya mwili wako kuna mfumo Mungu ameuandaa. Huo mfumo kazi yake ni kuzalisha uponyaji. Pale ambapo mwili wako kuna sehemu haujisikii vizuri, mwili wako unajua kwenye mwili wako kuna sehemu lazima vitu vichukuliwe viende pale pale penye udhaifu ukapone. Saidieni basi jamani.
Wahudumu kuwa sharp.
Wahudumu, wahudumu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unanifuata vizuri?
Amen.
Unanifuata vizuri?
Amen.
Unanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Mzee wangu unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri sana. Weka ufahamu wako hapa, utapona hapa hapa. Sawa? Usiweke ufahamu wako kwingine. Nataka wote ufahamu wenu uwe hapa. Okay, turudi sasa nyuma kidogo hapa. Mtu wa Mungu, naomba uendelee sasa 23 nadhani.
Naendelea.
Inasema hivi, sikiliza kwa makini. Inasema hivi.
Linda moyo wako
Aha.
kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko yote uya. Kwa sababu gani? Nipe sababu mtu wa Mungu.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima wako. Nisikilize vizuri. Sasa hapa ndio tunaponeaga. Wewe mwenye shida ya sikio, mwenye shida sio ya wapi, mwenye shida ya mgongo, mwenye shida ya chochote, hapa ndio tunaponeaga hapa. Ukiona nimegusa sehemu yako, ni Roho Bwana ameigusa. Shangilia unavyoweza, usimwangalie jirani yako. Amen. Amen.
Amen.
Tunaanza kuogelea, tunaanza kupaa. Anasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Okay, naanza kuuliza. Unajenga nyumba vizuri, unaweka geti kwenye nyumba yako, unaweka na komeo na kufuli. Unalinda vilivyoko ndani, si ndio? Unalinda vilivyoko wapi? Ndani.
Ndani.
Kwa nini? Umeviona ni vya thamani, umeviona ni vya maana. Kwa hiyo unaamua kuweka komeo ili vilindwe, viwe salama, si ndio?
Amen.
Lakini Mungu anasemaje? Kwanza amesema, mwanangu, sikiliza maelekezo yangu, uyaweke huku, kwa sababu huko ndio kuna uzima wako na kuna afya njema yako. Lakini sharti ni hili mwanangu, linda sana moyo wako kuliko vile unavyolinda nyumba yako, kuliko vile unavyolinda mume wako, kuliko vile unavyolinda mke wako, kuliko vile unavyoilinda ndoa yako. Linda sana nini? Moyo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo wako ndio inatoka chemchem ya uzima wako.
Yes.
Nisikize vizuri sasa. Nimekuambia hivi, Mungu kwenye mwili wako ameweka system ya kujiponya yenyewe. Kwa hiyo kama mguu wangu hapa unauma, uzima unatokea wapi? Uzima unatokea wapi?
Moyo.
Kwenye moyo. Kwa hiyo ukishajua hilo tayari kwamba uzima wangu mimi unatokea kwenye moyo, ukishajua hilo vizuri, hauhitaji tena kelele nyingi. Unafahamu kabisa kwamba mimi naumwa na mguu hapa, Lakini uzima unatokea wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo anasema Baba, katika jina la Yesu nachukua kiwango cha uzima unaotakiwa toka kwenye moyo wangu kiende mpaka sehemu yenye shida kikatibu pale. Kwa jina la Yesu unaomba, uzima unatengenezwa kwenye moyo, unakuja kwenye nini? Kwenye sehemu yenye udhaifu, unapona. Umeelewa vizuri ufahamu? Umeelewa vizuri akili hapo?
Amen.
Shida ni kwamba ulikuwa hujajua tu, ndio maana umekuwa ukiumwa mara kwa mara. Nakupa somo, nimesema hivi, kwa nini umekuwa ukiumwa mara kwa mara? Sasa leo ufahamu huo kutoshe. Amen.
Amen.
Kwamba kumbe uzima upo kwenye nini? Kwenye moyo. Mungu alishamalizaga. Sema ni kwamba kinachosababisha ni kwamba wewe moyo wako haujaulinda. Mtu anakuja kukuambia hivi, kanisa lenu lile la Kifrimasoni, unaingiza kwenye nini? Kwenye moyo. Haujaweka kufuli kwenye moyo. Wakati Mungu amekwambia linda sana moyo wako, wewe moyo wako umeruhusu kila taarifa inaingia tu. Mtu anakuja na msema nabii wako vibaya, unaruhusu tu. Inaingia kwenye nini? Kwenye moyo. Niambie, habari mbaya ikiingia kwenye moyo inaharibu nini? Uzima. Si ndio? Afya yako, si ndio? Kwa sababu vinatokea wapi? Moyoni. Kwa hiyo usipoweka ulinzi kwenye moyo, mabaya yakija yanaingia wapi? Moyoni. Yanaharibu uzima wako. Ndio maana umekuwa ukiumwa mara kwa mara. Ndio maana ndoa yako inapigwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo wako hakuna ulinzi. Kila taarifa inaingia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, tunapata neema hapa eh? Tunaelewa vizuri hapa.
Yes.
Okay. Biblia inasema hivi. Kwenye moyo ndiko kuna chemchem. Hakuna uzima, kuna chemchem za nini? Za uzima. Kwa hiyo nikuulize swali moja. Uzima maana yake ni afya bila tatizo, afya bila mgogoro, afya bila ugonjwa. Ndio maana ya nini? Ya uzima. Ugonjwa wowote ule unaojua wewe, hata kama una jina kubwa kiasi gani, dawa yake ipo kwenye nini? Kwenye moyo, si ndio? HIV si ugonjwa eh? Ukimwi si ni ugonjwa? Kansa si ni ugonjwa? Kisukari si ni ugonjwa? Utasa nao, ukisiwi nao, upofu nao, dawa yake iko wapi? Sasa tunaelewana vizuri. Ukiona hiki ninachokisema sio kweli, nikuombee sasa hivi uumwe. Sasa hivi uanze kuumwa. Alafu utamke uzima utoke kwenye moyo uje sehemu halisi. Amen. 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 Hebu wasaidieni basi hawa. Yaani ninyi mna bahati, mimi niko ugenini. Mna bahati sana. Na wapo ushauri mbele ya kanisa. Watoto ni watu muhimu sana kanisani, watu muhimu sana. Lakini hawa watoto hivi vitu tunavyofundisha wao hawaelewagi. Kwa cha kufanya, watafuteni mazingira yao na mwalimu wao. Wawe sehemu salama, wawe nalindwa pale. Amen. Amen. Kwa sababu hivi watoto mnawaonea tu. Kwanza hatuelewi hapa wao kwenye mafundisho. Kwa hiyo wawe na sehemu yao na mwalimu wao. Hivi ndio nanyi mtaelewa vizuri. Kwa sababu hapo unafundisha na mwanao unamwangalia mtoto pale anacheza, anachezea viatu, utashindwa kuelewa vizuri. Amen. Ya, ni wazo zuri tu, mnisamee kama nitakuwa nimewakera. Ni kwa faida yenu ninyi vizuri. Amen. Kwa hiyo wajengeni tu eneo lenu hapa. Hata mimi niambie kama nila nitachangia. Mwajengee sehemu yao, afu mkuwe na mwalimu wao anayewapa chakula cha kuwafaa wao.
Amen.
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 Mtanipenda baadaye hata kama mkinichukia sasa hivi.
Amen.
Amen. Baadaye ukitafuta ka Pepsi kabaridi ukakanywa ka Pepsi kale. Nasema tu mtumishi barikiwa tu. Haleluya. Kwa hiyo ukimwi si ugonjwa eh? Kansa ni ugonjwa. Chochote kile unachokisikia ni ugonjwa, bila kujali ni kikubwa au ni kidogo. Ukweli ni kwamba ni ugonjwa. Na tiba yake haipo wala wapi, ipo kwenye moyo. Na ndio maana uzima wa kitu au uzima wa mtu upo kwenye damu. Niangalie mimi jamani, acheni na watoto. Jamani, watoto si mnakuwa nao kila siku. Mimi naondoka kesho kutwa tu hapa. Hebu niangalieni basi mimi. Au na kera sitazamiki. Basi nilikuwa nasemaje? Kumbusheni. Nimesha wapi? Ah, kwenye damu. Wewe tuko pamoja. Mungu akubariki sana. Hongera sana. Ndugu yangu yuko karibu ningekupa zawadi.
Yes.
Kwenye damu. Narudia, uzima wa kitu chochote upo kwenye nini? Kwenye damu. Uzima wako wewe upo kwenye nini? Kwenye damu. Na ndio maana ukiumwa kichwa, ili tujue, tunaweza tukachukua damu, tukapima tukajua unaumwa kwenye kichwa kuna shida gani. Unaweza ukawa unaumwa figo, lakini tukapima damu. Unaweza ukawa unaumwa malaria, tunapima nini? Damu. Kwa sababu kwenye damu ndio kuna nini? Ndio kuna uzima. Hebu rekebisheni hiyo mwangu kidogo. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa nisikilize vizuri. Kinachosukuma damu ni nini? Ni moyo.
Sasa tuko pamoja hapa, tuko pamoja sasa. Amen. Na hapo mtaona smile yangu na mimi hapa, kwa sababu naona tuko pamoja. Kinachosukuma, sijakwambia nipunguzie mtu wa Mungu. Kwambia tupunguze mwangu. Sauti yangu haiko vizuri bado. Kinachosukuma damu ni nini? Ni moyo. Na kwenye moyo kuna nini? Uzima wangu. Kuna afya yangu kutokea kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa hiyo habari mbaya ikija yoyote ile, habari mbaya ikija, ikiingia moyoni mwangu, inaharibu mfumo wa supply, usambazwaji wa uzima wangu. Amen. Amen. Makwazo yakija, yakiingia moyoni, yanaharibu mfumo wa usukumwaji wa afya yako. Amen. Amen. Mume wako akikuchokoza kwenye ndoa huko, akikufanyia vitu ambavyo sio vizuri, tayari anasababisha moyo unaumia. Moyo ukiumia hauzalishi uponyaji au hauzalishi uzima sawa sawa na vile inavyotakiwa. Badala yake unaanza kuona kama moyo unauma, unakosa amani. Kwa nini? Moyo umefanyaje? Umeguswa. Lakini Mungu amesemaje? Linda sana kuliko hata mumeo. Leo watu wa Mungu nyinyi mnalinda wake zenu na waume zenu kuliko hata moyo wenu. Mwanamke yuko busy kufuatilia mume wake ameenda wapi, yuko na nani, anafanya nini, wakati ameambiwa alinde kwanza nini kuliko vyote. Haya, mwisho wa siku unafuatilia, unagundua mume wako anachiti. Unaumiza nini? Moyo. Magonjwa ya moyo unayapata wewe, mwenzako anakula bata. Utajiua bure. Achana yeye. Wewe umezaliwa mwenyewe, umekuwa mwenyewe. Mtu kakukuta ukubwani. Unajifuatilishi eti yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Wewe ndio umemzaa, mama yake mwenyewe hamfuatilii, wewe nani? Kwani Biblia inasemaje? Bwana asipoulinda mji, yeye akishafanya kazi bure. Bure. Sasa wewe ndio utamlinda mumeo au utamlinda mkeo? Utaweza? Umeshapewa sharti moja na Mungu mwenyewe, linda sana nini? Ukifuatilia ukagundua yuko na Flora, unaumia uumii? Haya, yeye ana shida gani? Kwa hiyo umeruhusu moyo umepigwa, magonjwa yanazaliwa. Na ndio maana mtu wa Mungu leo magonjwa hayaishi ndani. Mdada mzima unajikuta mdada tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linauma. Kwa nini uumwe tumbo kila siku wewe tu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu moyo umepigwa. Kwa hiyo moyo ulipopigwa umesukuma damu ikiwa dhaifu. Inafika kwenye moyo, haifanyi kazi vizuri, unaanza kuumwa. Unakuja kwa nabii. Kwani nabii anafanya kazi kubwa? Nabii anafanya tu katika jina la Yesu uzima uingie. Si ndio? Akishasema hivyo nabii, nabii sina mamlaka. Mwili wako, moyo wako unasikia neno la nani? La nabii. Unaanza kutoa ule uchungu na kuzalisha damu inayotakiwa kusukuma nini? Uzima sehemu yenye nini? Yenye udhaifu. Umeona huo uchawi sasa hapo eh? Umeona huo uchawi hapo? Niambie ukweli mbele za Mungu. Ukiyagundua haya, utaenda kwenye mafuta. Ukiyagundua haya, utaenda kwenye chumvi. Sio kama wanatumia mafuta wanakosea, sijasema. Nazungumzia kwamba ukishayajua wewe hautaenda kwa sababu ushayajua. Kwa hiyo wale ambao hawajajua wataenda kusaidiwa na mafuta, kwa sababu mafuta nayo yanasaidia, si ameombewa? Si ndio? Chumvi nayo si imeombewa? Sabuni nazo si zimeombewa? Kuna mpaka keki siku hizi zimeombewa, utasaidika. Lakini wewe ambaye umeshajua okay, mfano mzuri ni huu. Tunasafiri, kuna bahari katikati mbele yetu. Mimi najua kuogelea, wewe hujui kuogelea. Mimi nikiogelea nikafika ng'ambo ya pili, wewe ukaja ukabebwa na anayejua kuogelea. Kwa nini mimi nimesema umefanya kosa? Ila tu mimi zangu nimekuzidi, kuliko nilipe hela nibebwe, najibeba mwenyewe. Nataka mtu ambaye kesho akipata ugonjwa, kwa sababu najua leo unapona hapa kwa neno hili. Kesho ukija ugonjwa mwingine anasema tu kwenye moyo wangu ngoja niangalie kuna nini kimeingia. Nimesikia habari mbaya kuhusu kanisani kwetu? Hapana. Nimesikia mtu anamsengenya mtu na mimi nikaitikia? Hapana. Kuna namna yote na mimi nimechangia? Hapana. Shida ni nini? Aha. Hapa sasa ni adui. Adui ananibia nini? Haki yangu. Unakuja kwenye Biblia tena unaangalia neno linasemaje? Zaburi 23. Fungua Zaburi 23.
Ngapi?
Bwana ndiye mchungaji wangu, nisomee hiyo.
Nasoma Zaburi 23 naanzia mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu.
Tuko vizuri. Sikiliza vizuri watu wa Mungu eh. Nisikilize vizuri sawa eh? Twende.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Nisikilize sasa, twende kwa pamoja. Bwana ndiye mchungaji wangu, malizia, sitapungukiwa na kitu. Aha, kumbuka nakupa siri za ufahamu, si ndio eh?
Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na nini? Kwa hiyo ukipungukiwa na damu mwilini, maana Bwana hajawa. Kumbe niko mwenyewe na watu wachache. Nyie hapa mnanielewa vizuri. Bwana ndiye, sitapungukiwa na nini? Bwana amesema sitapungukiwa na tumbo na kitu, maana yake chochote kile, si ndio? Kwa nikigundua nimepungukiwa na hali fulani ya uzima ndani yangu, natakiwa kabla sijaenda hospitalini nikae nimuulize Bwana, wapi nimekukosea ili usiwe mchungaji wangu? Kwa hiyo ukiona Bwana hajawa mchungaji wako, ndio magonjwa yanakuja kwako, ndio laana inakuja kwako, ndio maskini anakuja kwako. Kwa nini? Bwana hajawa. Na kwa nini Bwana hajawa mchungaji wako? Kwenye Mithali 4 amesemaje? Weka maagizo yangu wapi? Kwa hiyo usipoweka maagizo yake moyoni, hajawa mchungaji wako. Kwa hiyo ugonjwa utakuja, sio kwa sababu Mungu hawezi kuponya, hapana, ila Bwana hajawa mchungaji wako, hautapungukiwa na nini? Na kitu. Kwa hiyo ukimwi ni nini? Ukimwi unasema ni ukosefu wa kinga. Ukosefu sio wanasema upungufu, sio ukosefu, upungufu wa kinga. Lakini Zaburi nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Kwa hiyo kumbe mwenye ukimwi akilijua ile neno kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, maana anaenda kwenye moyo wake, anachukua kiasi cha ukosefu, cha upungufu wa kinga kwenye moyo wake, anapeleka sehemu gani? Sehemu ya damu. Damu inaanza kusafishwa. Ule ukimwi uliokuwa upo kwenye damu unaondoshwa, kwa sababu Bwana amekuwa mchungaji wake, hawezi kupungukiwa na nini? Na kitu. Wewe ukiumwa na tumbo, maana yake kuna kinga zimekosekana huko, ndio maana tumbo linaumwa, umepungukiwa na kitu. Lakini Bwana akiwa mchungaji wako, hauwezi kupungukiwa na kitu. Nami nasema kama nabii wa Bwana siku ya leo, na kutangazia kuanzia leo, Bwana akiwa mchungaji wako, usipungukiwe na kitu chochote.
Amen.
Afya yako ikarejeshwe upya katika jina la Yesu.
Amen.
Ndoa yako iliyokuwa na shida, Bwana akairejeshe katika jina la Yesu.
Amen.
Amani yako iwe tele katika jina la Yesu.
Amen.
Furaha yako ijae katika jina la Yesu.
Amen.
Mwili wako ujengwe katika jina la Yesu. Mwili wako ujae katika jina la Yesu.
Amen.
Simama wakati mtu wa Mungu, simama hapo ulipo nikwambie jambo. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Afya yangu imejaa.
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 Hakuna tena ugonjwa.
Afya yangu imejaa.
Hakuna tena ugonjwa ndani yangu.
Hamna tena ugonjwa.
Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Kifua changu kizima.
Kifua changu kizima.
Tumbo langu ni zima.
Tumbo langu zima.
Miguu yangu ni zima.
Miguu yangu mizima.
Kiuno changu kizima.
Kiuno changu kizima.
Kila kitu kwangu kizima.
Kila kitu changu kizima.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hauwezi kufa kabla wakati wa Bwana.
Ndio.
Bwana akiwa mchungaji wako, hautapungukiwa na jambo lolote.
Ndio.
Unapungukiwa kwa sababu Bwana hajawa mchungaji wako.
Mchungaji wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Yesu unapata tu, hauwezi kuhangaika. Bwana amewekeza mfumo ndani yako kuzalisha uponyaji, kuzalisha amani, kuzalisha furaha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu alishakuponya tayari. Tayari ulishapona mtu wa Mungu. Sema Yesu alishaniponya. Unajua kwa nini unaendelea kuumwa? Ngoja nikupe maarifa kidogo. Wow. Asante Bwana Yesu. Kwa nikupe maarifa kidogo. Kinachokufanya uendelee kuumwa ni kwamba ni kweli kwamba umekosa maarifa. Ni kweli kwamba umekosa maarifa. Lakini kingine, haujajua haki zako kama mtoto wa Mungu. Haki zako kama mtoto wa Mungu ni kuishi maisha namba moja, hakuna haki bila wajibu. Unatekeleza kwanza wajibu wako, alafu haki inafuata. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo kabla hujapewa mshahara lazima kwanza ufanye nini? Kazi. Si ndio eh? Sasa kazi ya kufanya wewe ili upewe uzima na mengine yote ni lazima umpendeze Bwana. Uishi maisha yanayompendeza Bwana.
Bwana.
Uwe mtakatifu. Ukishakuwa mtakatifu tayari umeshapata haki. Na ndio maana Biblia inasema hivi, muamini Mungu mtathibitika. Mnathibitikaje? Kwamba ninyi ni watoto wa Mungu na haki ya kufanikiwa kwa sababu umethibitika. Amen.
Amen.
Lakini anasema hivi, waaminini manabii zake ndipo mtakapofanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yako hayapo kwa Mungu. Mungu alishatuachiaga sisi watumishi wake. Sisi ni wawakilishi wa Mungu mwenyewe. Maana Mungu angetakiwa aje yeye mwenyewe akuhudumie.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu hawezi kuja kwa mfumo mwanadamu, lazima atutume sisi watumishi wake. Na kwetu sisi amewekeza madini, kwetu sisi amewekeza uponyaji wako, kwetu sisi amewekeza maarifa kusaidia wewe utoke maisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikize vizuri, utanielewa tu.
Kwa kinachokutesa mtu wa Mungu wewe sasa hivi ni kwa sababu tu ulikuwa hujui haki yako. Lakini nakwambia hivi, hakuna haki bila wajibu. Wajibu wako wewe ni kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 6, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanyaje? Okay, kama mengine yote unazidishiwa, maana afya unazidishiwa, uchumi unazidishiwa, amani unazidishiwa, furaha unazidishiwa. Kwani uteseke? Kwani uteseke mtu wa Mungu? Hiyo ni Mathayo 6 kuanzia mstari wa 30. Inasema hivi, utafuteni mtu kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu tu na haki yake. Mengine yote maana yake unataka mume yuko kwenye nini? Kwenye kufanya hayo mapenzi ya Mungu.
Amina.
Alafu unazidishiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana 10:10 inasema hivi, mwivi haji ili aibe. Mwivi haji ili aibe, achinje, haribu, si ndio? Lakini Yesu anasema hivi, mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa kumbe Yesu hajaja uwe na uzima nusu, hapana. Yesu hajaja uwe na uzima kidogo, hapana. Yesu amekuja uwe na uzima, lakini pia uwe na uzima. Maneno vizuri wa Mungu. Naomba unaweza kuketi. Unaweza kushangaa hesabu imefika mwisho, unaendelea tu mtu wa Mungu. Unaweza kuendelea. Msiruhusu wingu likapotea. Tunaendelea. Kuna vitu kidogo vya kuweka sawa. Kama dakika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hatoaji uponyaji nusu nusu milele yote, hatoaji. Yesu anaponya kabisa, isipokuwa kuna hatua za kupokea uponyaji kulingana na level ya uelewa wako. Amen.
Amen.
Kuna hatua za kupokea uponyaji kulingana na level za uelewa wako. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kuna mwingine atakuja ataombewa leo atapona hapa hapa milele, hataumwa tena ugonjwa huo. Kuna mwingine atakuwa atapona leo, kesho atasikia tena kidogo maumivu, atakuja ataombewa, kesho kutwa Jumapili mpaka Jumapili ameshapona kabisa.
Amina.
Kwa nini? Level ya uelewa. Uelewa wa nini? Wa huyo Mungu aponyaye.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu hawezi kujifunua kwako zaidi ya ufahamu wako kwake. Mungu anajifunua kwako kulingana na uelewa wako unavyomuelewa wewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Kama unamuelewa Mungu kilo 2, atajifunua kwako kwa uwezo wa kilo 2. Kama unamjua Mungu kwa kilo 10, anakuja kwako kwa kilo 10. Ndio maana nasema hivi, mjueni sana Mungu kwenye Ayubu 21, 22, mjue 22, 21. Mjueni sana Mungu ili uwe na nini? Na hamsema maandiko eh? Ayubu 22, 21, 21, 22, 22, 21 nasemaje? Mjueni sana Mungu, mjueni sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo amani yako wewe ipo kwenye kumjua sana Hapo nasema hivi, ndipo na mema itakapokujia.
Mungu.
Kwa hiyo mema hayaji kwa sababu ya usomi wako. Mema hayaji kwa sababu umeolewa na tajiri. Mema hayaji kwa sababu wewe unafanya kazi sana. Mema yanakuja kwa sababu umemjua sana Mungu. Unakuwa na amani, afu na mema yanafanyaje? Yanakujia. Haleluya.
Amen.
Hapo zamani kulikuwa na pool. Pool kwa Kiswahili nini? Pool. Mtu wangu pool. Pool. Kisima. Ile kipofu ambaye alikuwa anawekwa kwenye no, yule kipofu ambaye alikuwa yule sio kipofu ambaye alikuwa anaingizwa kwenye kisima sio cha maji, kwenye geti zuri.
Swimming pool, swimming pool.
Ngoja tufungue maandiko. Fungua kitabu cha Yohana. Yohana 5, tusome 1 mpaka 5. Tutajua ni nini pale. Mimi Biblia yangu ya Kiingereza, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu. Kisima sio pool. Yohana 5 mstari wa kwanza. Nisikize vizuri mtu wa Mungu, nikupe siri zingine zikusaidie. Amen.
Nisikilize.
Okay, msikize mtu wa Mungu pale.
Kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema.
Watoto naomba mnyamaze kimya, eh? Watoto sikilizeni, sawa eh?